Hello everybody, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu, channel ambayo unaweza ukajifunza masuala ya urembo na utanashati. So kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wote ambao wanaangalia video zangu pamoja na kusubscribe na kuacha comment, na washukuru sana sana sana. So kama ni mtu ambaye unaangalia video zangu na unazipenda na unaenjoy lakini bado hujasubscribe, na kusi usubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini pamoja na kengele ya notification ili uweze kupata notification pale ambapo nita-upload video yangu. So kwa majina naitwa Dayana na huwa ninatoa videos ambazo zinahusiana na masuala ya urembo na utanashati. So siku ya leo nataka ni share pamoja na nyie vitu vya kuchanganya pamoja na lotion yako ili uweze kupata matokeo ya haraka zaidi. So hivi vitu unaweza ukachanganya na lotion ya aina yoyote ile, haichagui ni lotion gani ambayo wewe unayo. Na pia hivi vitu vya kuchanganya pamoja na lotion yako ni vizuri sana kwa sababu vitakusaidia wewe kupata matokeo ya haraka sana, vitakusaidia wewe kuondoa makovu na kung'arisha ngozi yako kwa haraka sana. Na pia hivi vitu vinapatikana kwa urahisi zaidi, unaweza ukavipata katika maduka yote ya vipodozi au labda unaweza ukapata kupitia online shops. Kwa hiyo ni wewe tu kuchagua ni kitu gani ambacho unaona kinafaa kwa ajili ya ngozi yako na kuweza kukitumia. So hapa nilipo nina karatasi langu hapa chini, kwa ukiniona naangalia chini ninasoma majina ya vitu ambavyo nataka kushare pamoja na nyie. So kabla sijaanza kuwaonesha ni mafuta gani mazuri ya kuchanganya pamoja na lotion yako, nataka kusema kwamba nitaweka picha za aina tofauti tofauti kulingana na mafuta ambayo nitayataja, lakini sio lazima wewe ukaende kununua exactly kulingana na ile picha ambayo nitaweka hapa, kwa sababu kuna kampuni nyingi sana ambazo zinatengeneza mafuta ya design hii. Mfano labda castor oil. Castor oil, kuna kampuni nyingi sana ambazo wanatengeneza mafuta ya castor oil, au labda nikisema mafuta ya nazi, kuna kampuni nyingi sana ambazo zinatengeneza mafuta ya nazi. Kwa hiyo sio lazima ukachukua picha ambayo nitaiweka hapa ukazunguka nayo kwenda kutafuta kwenye maduka ya vipodozi, au labda ukazunguka Kariakoo kutafuta exactly ile picha ambayo nimeiweka hapa. Hapana. Nitaweka picha hapa kwa ajili ya mfano tu, alafu wewe utaenda kutafuta hayo mafuta, na ukipata kampuni yoyote tu ile ambayo ni nzuri, wewe nunua tu hayo mafuta, sio lazima ile picha ambayo mimi nimeiweka hapa kwenye screen yangu. Ninachoweza kushauri ni kwamba unapoenda kununua haya mafuta hakikisha kwamba ni original, hayajachakachuliwa na pia yapo kwenye condition nzuri. So tuendelee. So mafuta ya kwanza ya kuchanganya pamoja na lotion yako ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi kwa haraka sana ni mafuta ya jojoba oil. Natumaini watu wengi wanafahamu haya mafuta. Haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kung'arisha ngozi, ni mazuri sana kwa ajili ya kuondoa makovu usoni. Unaweza ukatumia haya mafuta yenyewe kama yalivyo kwa kupaka usoni, au unaweza ukachanganya na lotion yako ili uweze kuondoa makovu kwenye mwili wako na pia kung'arisha ngozi yako vizuri. Haya mafuta na imani yanapatikana maeneo mengi, sina uhakika, lakini yanapatikana maeneo mengi, unaweza kwenda kuyatafuta na ni mazuri sana kwa ajili ya kukupa rangi fulani hivi amazing, na haya mafuta hayachubui na hayatoharibu ngozi yako. Na pia mtu yoyote anaweza akatumia haya mafuta kama wewe una ngozi ya mafuta mengi au una ngozi kavu au una ngozi mchanganyiko, unaweza ukatumia haya mafuta. Mafuta ya pili ya kuchanganya pamoja na lotion yako ili uweze kupata ngozi ya kung'aa vizuri ni mafuta ya almond oil. Haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako na pia kukupa mng'ao fulani hivi, chocolate fulani hivi ambao ni amazing sana. Haya mafuta unaweza pia ukayatumia kwenye nywele na pia unaweza ukayatumia yenyewe kama yalivyo kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako. Na pia haya mafuta ni mazuri kwa ajili ya watu wote, watu wote ambao wana ngozi kavu au labda una ngozi ya mafuta. Haya mafuta ni mazuri kwa ajili ya watu wote kulingana na ngozi yako. Mafuta ya tatu ya kuchanganya pamoja na lotion yako ni Rose Hip Oil. Natumaini watu wengi wanafahamu kuhusu Rose Hip Oil. Na pia usichanganye kati ya mafuta ya Rose Hip Oil pamoja na maji ya Rose Hip Oil. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna maji yake na kuna mafuta yake. Kwa hiyo kitu cha kuchanganya kwenye lotion yako ni Rose Hip Oil na sio maji yake. Kwa hiyo hapo kuwa mwangalifu kidogo. So haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kuondoa makovu, kuondoa takataka zote kwenye mwili ambazo huzihitaji. Kati ya mafuta yote ambayo nitaenda kuyataja siku ya leo, Haya mafuta ya rosehip oil pamoja na jojoba oil ni mazuri sana kwa ajili ya kukupa ule mng'ao mzuri wa ngozi yako. Mafuta ya nne ya kuweza kung'arisha ngozi yako ukichanganya na lotion yako ni mafuta ya argan oil. Haya mafuta sina uhakika kama yanapatikana kwa urahisi zaidi, lakini ukitafuta ukayapata itakuwa ni vizuri zaidi. Haya mafuta ni mazuri sana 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 kwa ajili ya kuondoa makovu usoni, kuondoa takataka zote kwenye mwili, kuondoa madoa, kufanya ngozi yako iwe na rangi sawa. Unajua kuna wale watu ambao miguuni wana rangi tofauti, kwenye mapaja wana rangi tofauti, kwenye tumbo wana rangi tofauti. Kwa hiyo haya mafuta yatasaidia sana kufanya rangi yako ifanane kuanzia juu mpaka chini na pia kung'arisha ngozi yako vizuri. So mafuta ya mwisho, sio ya mwisho but mafuta yanayofuata ni Nature Secret. So hii ni serum actually, sio mafuta, ni serum. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya kuchanganya kwenye lotion yako. Inabidi uwe careful kidogo, hasa kwa watu wote ambao hawapendi kung'arisha ngozi zao sana. Unajua kuna watu ambao hawapendi kuwa na weupe ule wa kupitiliza. So haya mafuta ni mazuri kwa watu wote ambao wanapenda kuwa na rangi nyeupe. Ujue tunatofautiana. Kuna watu ambao wanapenda wawe na chocolate color na kuna watu ambao wanatamani kuwa na weupe fulani hivi wa ziada. So hii serum, kila saa nasema mafuta ila ni serum. So hii serum ni nzuri sana kwa ajili ya kuchanganya na lotion yako, yanaondoa takataka zote kwenye mwili wako na pia yanafanya ngozi yako iweze kung'aa zaidi. So Nature Secret ni mazuri sana, hasa serum yao ni nzuri, na pia kwa mtu ambaye hutaki kung'aa sana ni vizuri ukaitumia kwa kiasi kidogo, maana haya mafuta ni kidogo yana nguvu, yani yanafanya ngozi yako inang'aa sana. Kwa hiyo kama hupendi kung'aa sana unaweza ukatumia kwa kiasi kidogo. Kitu kingine cha kuchanganya pamoja na lotion yako ili uweze kupata matokeo mazuri sana ni serum ya American Dream Miracle Serum. Hii American Dream Miracle Serum ni serum nzuri sana ya kuchanganya pamoja na lotion yako ili uweze kupata matokeo mazuri sana. Hii serum ni nzuri kwa ajili ya kung'arisha ngozi, kuondoa michirizi, kuondoa makovu. Ni nzuri sana kwa ajili ya kuchanganya kwenye lotion au pia unaweza ukaitumia yenyewe kama ilivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaangalia labda uchanganye kwenye lotion au utumie yenyewe kama ilivyo. Lakini ni vizuri ukachanganya kwenye lotion ili uweze kuitumia kwa muda mrefu, kwa sababu hichi kibobo ni kidogo sana na I think size yake ni kama hivi. So hichi kibobo ni kidogo sana, kwa hiyo ukikitumia chenyewe kama chenyewe I think itaisha baada ya siku mbili, lakini ukichanganya pamoja na lotion utaweza kuitumia kwa muda mrefu na kupata matokeo mazuri zaidi. So guys, hayo ndo mafuta mazuri ya kuchanganya pamoja na lotion yako ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi na uweze kupata ngozi ya kuvutia zaidi. So nachotaka tu kusema ni kwamba hivi vitu nilivyovitaja, hizi serum nilizozitaja au haya mafuta ambayo nimeyataja, ukiwa unachanganya na lotion yako inabidi uwe mvumilivu kidogo katika kuona matokeo. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unatamani kuona matokeo ya faster faster ndani ya wiki moja, wiki mbili, I think haya mafuta sio mazuri kwa ajili yako. Ila kama wewe ni mtu ambaye una uvumilivu kidogo, haya mafuta ni mazuri kwa sababu matokeo utaanza kuyaona labda baada ya mwezi mmoja au miezi miwili, inategemea tu na lotion ambayo unaitumia. So asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. I hope umejifunza kitu. Kama una vitu vingine ambavyo unachanganya na lotion yako na pia vinakusaidia na vinakupa matokeo mazuri, please comment down below ili wengine waweze kufaidika. So asante sana na kutakia kila laheri. Bye.